Murkomen juzi alikuja hapa kwa kiwanja wetu hapa Shabab, niseme ni Shabab hapa Nakuru, na hakuna ile ajenda alikuja nayo. Mimi hata kama sisi wana Kenya, sisi mwenye tunatetea wananchi, sisi kama tumesimama ya kutetea wananchi, hakuna kitu Murkomen alikuja kutuambia, hakuna kitu anatuambia. Ya mambo ya kitambulisho alikuwa anakuja kutuambia siku mbili kitambulisho, ilikuwa kupambasa wana Kenya. Mimi naye naosema ukweli. Wakati ya Murkomen alikuja hapa Nakuru kujifanya ati akuje hapa Nakuru, tulikuwa tunafikiria but Murkomen akikuja hapa mabadiliko itakuwa. Hakuna mabadiliko inakuwa. Hakuna mabadiliko tutasema ati Murkomen alikuja hapa Nakuru ati mabadiliko iko hapa. Hakuna, hiyo ni kudanganya wana Kenya. Hiyo ni kudanganya wana Kenya. Juu kama yeye mwenyewe alikuja kudanganya sisi ati kitambulisho, saa hii nani anachukua kitambulisho? Saa hii tulikuwa tunadanganywa siku mbili ati kitambulisho napeana bure. Kitambulisho iko wapi napeana bure? Mimi nauliza huyu Murkomen, tafadhali muangalie hii kitu. Hii kitu iende kwa media na iende kwa KTN, iende kwa Citizen. Hii Murkomen hii na ukora yake. Wakati alikuwa anakuja hapa kudanganya watu hapa Shabab, ati kitambulisho iko bure. Hiyo kitambulisho iko wapi? Kitambulisho iko wapi? Mlikuwa mnadanganya siku mbili ati saa hii kitambulisho nani anapea watu bure? Kitambulisho saa hii Murkomen, tafadhali kama kazi imekushinda toka. Kama kazi yako hujui kazi yako ni kuleta hapa Nakuru, tafadhali utokee watu kwa kiti. Tafadhali utokee watu kwa kiti. Juu hakuna kitu mnatuambia bati sisi mwenyewe mnakuja kutuambia watu hapa Nakuru ati nyinyi mnaleta maendeleo. Wakati nyinyi mwenyewe mlikuwa mnakuja kwa Mama Brian kusaidia Mama Brian. Mimi kutoka hata siku hiyo sijakuja hata sijasikia habari ya huyu kijana mama huyu Mama Brian ilienda wapi? Hata tujasikia ukweli huyu mtoto wa Mama Brian alienda wapi? Wakati Murkomen alikuja hapa kusema bati Brian nataka kupatikana, Brian hajapatikana mpaka saa hii. Brian hajapatikana mpaka saa hii. Sasa mimi nauliza hii saa hii maisha ya hii tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Murkomen wakati alikuja hapa tunafikiria sasa vile Murkomen amekuja Brian atapatikana. Mpaka yeye mwenyewe anachukua Mama Brian, sijui alienda wapi, sijui alienda wapi kwa hotel, sijui alienda wapi. Mtoto bado hajapatikana mpaka saa hii. Na yeye mwenyewe alisema vile amekuja hapa Brian atapatikana. Sasa mimi nauliza hii serikali hii iliyoko hii saa hii, hii serikali inaenda wapi? Musi wana Kenya, wana Kenya, sisi kama wana Kenya tusidanganywe. Tusidanganywe, hii serikali hii si mbaya. Na mimi nitaongea na nitaongea na bado naongea. Hii serikali ya saa hii tuko hii. Hii serikali hakuna mahali inapeleka watu. Na hakuna hii serikali mahali mnafikiria bati matunda itapatikana hapa mbele, sijaona. Sioni, na mimi mwenyewe naongea ukweli, sioni. Hii ni kudanganya wana Kenya, sioni. Hii mahali penyewe sisi tuko saa hii. Hii serikali ya Samoei Ruto naye ni mbaya na ni mbaya, na mnazidi kudanganywa. Na mtadanganywa mpaka siku gani? Wana Kenya, mimi nauliza, wacha niulize tu, hata kama mtapeleka kwa Citizen, mtadanganywa mpaka siku gani? Mtu mwenyewe amekaa kwa kiti, ndio hii miaka 5 inaenda kuisha. Mujaona hata badiliko, mujaona hata ukweli, na ndio mko tu kwa hii serikali mnasema tu mnaenda na serikali, mnaenda penye serikali anaenda. Mwezi kuona serikali kazi imemshinda, imemshinda hata nyinyi mwenyewe mnaona tu serikali ya Samoei Ruto imeshindwa. Kazi imemshinda, kuongoza watu imemshinda tu. Imemshinda, tuwezi kudanganyana bati serikali ya Samoei Ruto ni mzuri. Hii ni kudanganya wana Kenya na mnadanganywa wana Kenya. Mtadanganywa mpaka siku gani? Mimi nauliza nyinyi, mtadanganywa mpaka siku gani? Ndio hii Samoei Ruto ako kwa kiti, ndio hii saa hii mnaona vituko mjaiona. Na mimi nauliza hii serikali ya Ruto naye ni mbaya. Hata tuseme ukweli, tudanganyane, tuseme uongo, tudanganyane, tuseme ukweli. Hii serikali ya Samoei Ruto hakuna mahali inaenda na hakuna mahali itaenda hii serikali. Hii serikali hakuna mahali inaenda. Mimi naye uzuri nasemanga ukweli. Hii serikali ya Samoei Ruto hii na wa viongozi wake hii wakina Murkomen hakuna mahali inaenda. Hii ya kudanganya Wanakenya na kupambasa Wanakenya akili, na hii serikali ilimshinda kitambo. Hii serikali ya Samoei Ruto ungewachia Raila Amolo Odinga. Hii serikali kukua umepewa kiongozi ya kuongoza na Mungu. Hukupewa roho ya kuongoza na mtu, ndio unaona unayumba yumba kwa hii serikali. Inakushinda hata hii serikali inakushinda. Wewe mwenyewe Samoei Ruto, kama unaona hii serikali inakushinda, tafadhali ondoka kwa kiti mapema. Na tulikuambia na tukakwambia hii serikali ikikusumbua, hii serikali kama we mwenyewe huwezi kuangalia hii serikali penye inaenda, we mwenyewe uondoke tu mapema. Juu sisi wenyewe sasa hivi mnatuambia THIF sijui baba batisha inafanya. Hakuna, mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa juzi karibu mwezi mmoja. Mpaka mimi mwenyewe nimetoroka huko OC. Mimi nilikuwa na bili nimetoroka tu huko OC. Mimi nilitoroka, si ati usema ukweli. Mimi mwenyewe nimeenda medical, bili ikakuwa 30,000 na mimi mwenyewe nimekaa karibu mwezi mmoja. Sasa saa hii mimi nauliza hii mambo ya SHA mnadanganya watu bati SHA inafanya. Sasa inafanya wapi?
Hii serikali tumeongea hii saa, mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa, mko kwa mnaniona hata kwa mtandao. Mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa mpaka bili mwenyewe hata kwa karatasi imeniandikia 15,000, yani kununua tu dawa. Dawa 15,000. Sasa hata sijanunua mpaka saa hii, na kutoroka nitoroka kwa OC. Ndio mimi niliona OC imekuwa bei kali nikatoroka huko medical. Sasa mimi nauliza hii serikali tusidanganyane tisha inafanya. Hii saa ni ya ukora. Na mimi nataka kuuliza, hii saa si ati ya ukweli, hii saa ni ya ukora. Mimi mwenyewe nimekuwa mgonjwa karibu mwezi, nikatoroka tu. Kama bili mwenyewe imekuwa imeongezekana nikatoroka huko. Kama ilikuwa 30,000. Sasa mimi nauliza, tusidanganyane. Ati saa inafanya, saa ifanyi kazi. Hii saa ni ya ukora, hii saa hii ya serikali ni ya ukora. Hii saa ni ya ukora, tusidanganyane hii. Tusidanganyane but hii kiongozi ya Samuel Ruto ni mzuri. Hii kiongozi ni mbaya. Hii kiongozi ni mbaya. Natoka hii agenda. Nataka kuenda kwa agenda hii ya hii wa stima huu sijui anaitwa nani huu Mbadi.
Si Mbadi.
Na
Mbadi si wa stima.
hii wa pesa hii ya kuondi pia Wandayi.
Pia Wandayi.
Mimi nataka kuuliza hii serikali inauliza kama watu wanasema sisi tuko kwa serikali. Sisi tuko kwa serikali gani? Wacheni tu niulize ukweli, tusamiane tu ukweli. Mimi nauliza na sio kama watu wanajigamba bati oh sisi tuko kwa serikali pia Mbadi sijui nani. Sisi hao mwenye walienda walienda na tumbo yao. Sisi mwenyewe tulienda. Hakuna hata sisi mwenyewe tuko kama sisi mwenyewe tungeenda. Saa hii hata sisi mwenyewe tungekuwa tunasikia mazuri kama sisi Wajaluo, kama sisi wana Kenya. Hakuna mazuri tunasikia, tu badala tusikie mazuri, hakuna tunasema bati serikali tunasikia mazuri. Sisi mwenyewe tumeongea, tumeishi kuongea hapa, tumeishi kuongea. Hata watu wanatuona, hata Raila mwenyewe wanatuonanga. Hakuna watu wenye watuonangi, lakini sasa sisi mwenyewe tumeimba, tumesaa simba, tumesaa ongea msaada, msaada ingekuwa inakuja. Lakini hakuna. Sisi mwenyewe tumeongea kama wanabunge, tuko na shida, tumesaa ongea, tungekaa tumesaa chukuliwa, tumesaa saidiwa. Hata tuchukuliwe, hata tuhojiwe kwa TV, kwa KTN, hata wapi tusikie shida yetu, hakuna. Hii nauliza hii serikali hii iliyoko hii. Hii serikali nayo haitaki kuona wana Kenya, nitaki kuona sisi kabile malilio tunalia. Hakuna kitu tunasema bati serikali ya Samuel Ruto ni mzuri. Hii ni kulia tu, na sisi tuko na shida, tutalia mpaka Yesu arudi. Juu hata hakuna matunda sisi mwenyewe tumeona, hakuna. Hata tukisema ukweli tuseme ukweli, heri tuseme ukweli na tusamiane na watu. Saa hii sisi mwenyewe tunaumia. Sisi kama wana Kenya, sisi kama si tumesimama na ODM, tumesimama kwa bunge wananchi. Sisi mwenyewe tumekaa njaa, tumekaa njaa, tumeishi na njaa, tunateseka tu hapa. Hakuna hata siku watu wamesema sema ati oh, hao watu wameongea vizuri, wacha tuchukuliwe, tusaidiwe. Hakuna. Hakuna, sisi tumesaa simama hapa na tumesimama hapa, tumebanjuka. Hakuna mahali tumesaa toka, tuko tu hapa kutetea wana Kenya. Unaona tu kama mtu mwenye anaona tu huruma tu, ni mtu tu ametoka nje anasema huyu mama ameongea kwa ananipea kitu. Lakini serikali iko, serikali ya Raila, serikali ya watu wote, serikali wetu, hakuna kitu tunasikia mazuri, hakuna. Hii hakuna, tumesaishi hapa, tumeongea msaada, tumeishi hapa, tumeongea. Tumetoka hii agenda. Nataka kwenda kwa hii agenda ya Ogola. Bado mimi hiyo kaseti hiyo ya Ogola mtoe hapo. Hiyo kaseti hiyo mambo ya kutuambia kutupambaza akili hapa. But ati nini ilikuwa mbaya, ati sijui ati nini. Umtoe hii kaseti ya Ogola hapa.
Kadogo.
Tafadhali mtoe hii kaseti ya Ogola, mtu usifikirie sisi akili ile kiti ilishapita na mtu ambie hapa bati ati ndege ilikuwa mbaya, sijui ati engine ilikuwa mbaya. Engine gani ilikuwa mbaya? Hii kitu mtoe hapa. Hii kaseti ya Ogola mtoe hapa, tutaki kuona hapa. Juu nyinyi kama serikali, nyinyi mumejua hiyo maneno tena saa hii mmetudanganya, badala maneno kutokana. Saa hii Ogola amekufa, nataka kuuliza ni mwezi ngapi? Saa hii ni miaka moja. Na mumenyamaza tu na hiyo maneno mumenyamaza. Saa hii ndio mnataka kutuambia ati nyinyi ndio mnajua ati engine ilikuwa mbaya. Hakuna engine ilikuwa mbaya. Mimi nataka kuambia hakuna engine ilikuwa mbaya. Hakuna engine ilikuwa mbaya. Nyinyi mwenyewe mumenyamaza, mkadanganya, mrudi mdanganye raia ati engine ilikuwa mbaya. Mtoe hiyo kaseti hapa, msifikirie sisi akili tena ikue uchungu. Tafadhali mtoe hii kaseti hapa, mtoe hiyo maneno kabisa. Sisi mwenyewe hiyo maneno tulisawacha. Sasa nyinyi mwenyewe mtatuambia kitu, ile maneno ilishapita. Sisi mwenyewe tena tufikirie mambo ya Ogola. Sisi mwenyewe tufikirie mambo Ogola, na hiyo mambo ya Ogola mwenyewe ilisaisha kitambo.
Pia kadogo kuja.
Tena ndio hii mnataka tena sisi tena tuzae Ogola kwa tumbo tena. Tafadhali mtoe hiyo kaseti hapo, tutaki kuona hiyo kaseti yenu yapo ya uongo hiyo na ya ukora hiyo yenu yapo. Nimetoa hii agenda, nimetoka hii agenda. Nataka kuuliza hii serikali yetu ya Samuel Ruto, Samuel Ruto, sisi nyinyi mwenyewe kama mnangoja nyinyi mwenyewe mtakaa hapo na nyinyi mwenyewe mnaona hii serikali yako ni mbaya, hiyo ni no way. Hiyo hakuna mtu mwenye atakubalia we mwenyewe ukae hapo.
Na sisi mwenyewe kama wana Kenya, sisi mwenyewe tukutaki hapo. Juu sasa hii tutakwambia bati hii serikali yako unadanganya wana Kenya ati wewe unafanya kazi mzuri. Kazi yako ni kufanyia wana Kenya kazi, ama kazi yako ni kuzurura zurura tu, ukitoka tu ukienda Kisumu, ukitoka ukienda Ulaya, ukienda Amerika. Hiyo tutakubali Samoei Ruto. Tafadhali hii miaka moja imebaki, fanyia wana Kenya kazi. William Ruto, fanyia wana Kenya kazi. Hii miaka imebaki ni miaka kidogo sana. Si ati yeye mwenyewe unatoka bati unasema masini ya pan, sijui masini ya kupika chapo, sijui nini. Badala hii masini, hii mambo ya hii masini hii ya kupika chapo hii, bati unaleta hii mambo ya masini. Hii mambo ya masini hii, si ungetoa hiyo mambo ya masini, hiyo pesa hiyo unatoa hiyo. Upeleke hata pale, hata upeleke hapo HIF na sisi tutibiwe bure. Sasa hii mambo utatuambianga kila siku kila siku, kutodanganya kila siku William Samoei Ruto. Ni mambo gani hiyo? Wewe mwenyewe hata ukwangi, hata wewe mwenyewe uonangi ni ukora kudanganya wana Kenya kila siku siku na mchana kutudanganya. Sisi mwenyewe tumeshachoka na ukora yako na uongo yako. Sisi mwenyewe tunangoja Mungu. Juu sisi mwenyewe tumechoka na ukora yako. Sisi mwenyewe tunangoja Mungu mwenyewe. Juu sisi tumechoka na ukora yako. Sisi Mungu mwenyewe ndio tunataka Mungu mwenyewe akuja atupelekee penye tutaenda. Juu sisi tumechoka na ukora yako William Samoei Ruto. Sisi mwenyewe utakuwa unatupanga. Hebu ngoja sisi mwenyewe tukupange. Si ati nyinyi wewe mwenyewe ndio utatupanga William Samoei Ruto. Wacha sisi mwenyewe kama Wanakenya tukupange. Sisi tumechoka na ukora yako. Nimetoka hii ajenda. Nataka kwenda kwa hii ajenda yetu ya hao ma MP. Hao ma MP wanashindana kila siku akisema wanaongezwa pesa. Kazi gani wanafanya? Ma MP sana sana nyinyi mwenyewe naongea na nyinyi. Hii pesa hii nyinyi mwenyewe mmekalia pesa. Mmefinya sisi wana Kenya. Pesa gani mnataka muongezwe? Hakuna kazi mnatuambia bati nyinyi mnafanya ma MP ati muongezwe pesa na serikali. Hakuna hiyo pesa mnaongezwa. Sisi mwenyewe mtaongezwa pesa juu sisi mwenyewe kama wana Kenya, sisi wenyewe tunaumia. Tunaumia mpaka na watoto kwa mlango. Watoto mwenyewe wamesoma, wengine amemaliza form 1 na ako kwa mlango. Na nyinyi mwenyewe mnasema muongezwe. Pesa gani mnaongezwa? Pesa gani mnaongezwa na nyinyi mwenyewe hakuna kazi mnafanya? Hakuna hata kazi mnafanyia raia, mnaambia pesa gani mnaongezwa? Nyinyi ma MP hakuna kazi mnafanya. Tafadhali mkae hapo nyinyi, tupange sisi mwenyewe kama wana Kenya, tupange nyinyi. Na mimi nataka kuambia nyinyi ma MP, mjue watu mwenye walifanya makosa kupiga yes. Hakuna mahali mtarudi. Mimi namwambia nyinyi hakuna mahali mnarudi, hata hakuna mahali mtaenda. Juu nyinyi mwenyewe ndio mlishaongezwa pesa, mkaongezwa pesa na Samoei Ruto, mkapewa pesa nyinyi mwenyewe mkaenda kupiganga yes. Sisi tunajua ma MP mwenye walipiga no. Sisi hawa ndio viongozi, sisi mwenyewe tunajua. Hao watu mwenye viongozi mwenye walipiga no, hawa ndio tutapeleka pale pale pale. Lakini nyinyi mwenyewe mlijua mlipiga yes, hakuna mahali mnaenda. Nyinyi ni wakora. Nyinyi mlisauza hii Kenya yetu na nyinyi ndio mlisauza hii Kenya. Sisi tunahangaika juu MP ndio alikuwa amesatuuza. Wametuuza sisi kama wananchi mwenye sisi tuliamuka usiku na mapema. Tukipigia wa ma MP kura. Hakuna mahali sisi tutasema mtaenda. Hakuna mahali tutasema mtaenda. Sisi mwenyewe kama wana Kenya.
Nyingi sana.
Sisi mwenyewe ndio tutapiga kura. Na nyinyi mnajua mlipiga yes na no. Hakuna mtu mwenye alipiga yes, hakuna mahali anaenda. Mjue MP kutoka leo hakuna msara mtaongezwa. Nyinyi ndio mlisauza hii nchi yetu. Nyinyi ma MP mlisauza hii Kenya yetu. Hakuna kura mtasema but mtapewa.